Asante, mimi ninakuwa Fredi Mdeba, mratibu mkuu, makamu wa shirika jipya la kiraia jimboni Kivu la Kusini.
Ya pili.
Ya pili, asante.
Mumeandaa mgomo baridi ndani ya mji wa Uvira kwa lengo gani?
Asante. Kama gisi mnaona, acha kwanza tuende kushukuru raia ya Uvira kwa sababu wameitikia wito wetu leo tariki 5, siku ya tatu mwaka wa 2025, na activité yetu ya leo kama gisi unaona, antuka raia wamejibu a 100%, wamejibia kabisa, kwa sababu hakuna duka, hakuna gari barabara, hakuna kinga, hakuna chochote kile, kila watu wako walibaki manyumbani kwao. Na activité ya leo iko na malengo matatu tu. Ya kwanza, lengo ni la kuomba serikali kuu la Kinshasa kuweza kupatia vifaa vinavyofaa jeshi letu la taifa na wazalendo wetu ili waweze kupiga adui, kwa sababu adui anaanza kujongea sana katika milima mirefu na mifupi ya Uvira, Fizi na Mwenga, na ile kujongea yake kukamata mingini ya mingi haiko ku faveur yetu ya Wakongomani. Alors tumeona quelque part kuko légèreté de la part ya gouvernement ya Kinshasa kwa sababu hatuko tunaelewa, na ndio maana tuliona vema kwamba leo tuorganiser hii activité, lakini mbele tufanye hii activité tuliwahi kwanza kulalamika, tukadénoncer, tukaalerter, tukafanya hata na marche pacifique, mais pamoja na ile gouvernement Kinshasa haikufanya chochote kile. Ndio maana leo tuliona tupite ku vitesse supérieure kwa kuorganiser ile ville morte comme message très fort kwa gouvernement ya Kinshasa pour que iweze kujibia iwezekanavyo haraka tatizo la vifaa kupatia wazalendo na jeshi letu, notamment drone na kadhalika, kwa sababu jeshi wanakuwa wakitumikisha silaha nzito nzito sana na madrone, kitu kenye kiko kunasababisha ke waweze kuteka mingini zaidi. Alors na sisi tukasema ya kwamba ni lazima FARDC, jeshi letu, lipate pia ile vifaa pour que wapige. Ni kweli hawana nguvu isipokuwa ile mavifaa ya yulu ambao wako wanapata. Yetu ya pili ni kuambia communauté internationale ya kwamba sisi tuko curieux, tuko désolé parce que hatuko tunaelewa pourquoi, parce que maaccords zenye ziko zinakuwa signé haziko ku faveur yetu ya peuple congolais. Tukamate mfano cessez-le-feu yenyewe iko inafanyika. Cessez-le-feu yenyewe iko inafanyika, tunajiuliza est-ce que cessez-le-feu iko inakuwa tu ni kwa serikali ya Congo? Cessez-le-feu haiko kwa ennemi, parce que RDC, gouvernement congolais ndio iko na observer tu cessez-le-feu, mais rebelle haiko na observer parce que iko inaendelea kupigana, iko inaendelea toujours kuavancer na zile maaccords, na ikuwe maaccords za Doha, zikuwe maaccords za Etats-Unis, zile maaccords hazitufanyii kazi parce que kuko complicité quelque part ya communauté internationale kuambia kwamba watu wako wanakufa kila leo, kila kesho, tusa tusa, watu wako wanakuwa massacrés comme pas possible, nos mama wako wanakuwa massacrés, watoto na kadhalika, nos mama sont violées comme pas possible, na ile yote wazungu wanaijua mais wanainyamazia, mais wajue ya kwamba sisi raia tumekusha kuona macho, ndio maana tulisema quelque part peut-être kuko complicité na ile hatupendi kabisa. Tuko na besoin ya amani. Vita tumechoka, ça fait plus de 30 ans est de la République kuko vita, kila mara ni massacre na massacre, mais tumechoka, tunaomba amani rien que ça. Na lengo letu la mwisho ni kupana tahadhari kwa askari yeyote yule wa FARDC wala mzalendo ambaye atakuwa complice na rebelle, ambaye atajiunga na rebelle pour que auwe ndugu yake, auwe mama yake, auwe baba yake, auwe mloko yake, auwe na kadhalika. Alors tuna mettre en garde, tutakapomjua najua ya kwamba atajutia. Hiyo ndiyo ilikuwa lengo la mgomo.
Na ingawa serikali kuu ya Kinshasa haitojibu mapashwa yenu, nini itafanyika?
Kama haijibu matakwa yetu, revendication zetu, najua ya kwamba muda mfupi tutaambia raia kutokuwa wanalipa kodi ambayo tunaita katika lugha ya Kimombo désobéissance fiscale, parce que kodi ambayo tunailipa ni lazima ikuwe naturudilia d'une manière ou d'une autre, iko na caractère yenye iko bon.
Mi nalipa kodi na mi ile kodi na inanirudilia, mais malheureusement haiko vile. Donc tunawaomba ile pesa zetu zenye tuko tunalipa kodi ziuze vifaa pour que adui aweze kupigwa. Haiko pesa ndio inakosa katika nchi, hapana. Unasikiaga madétournement ya 500 millions, 200 millions, vya vile vya vile, et pourtant sa vile madrone ziko zaidi ya 50 millions, kwa sababu jua nini pesa hawazitoe. Donc tunawaambia ya kwamba wafanye iwezekanavyo haraka kwa kujibu malalamiko ya raia.
Ujumbe wako wa mwisho?
Ujumbe wangu wa mwisho ni kuambia raia ya Uvira tusichoke, kwa sababu adui anaendelea kuavancer. Tunawashukuru na hiyo ndiyo mwanzo. Kama hatujikamate en charge sisi wenyewe, na waza ya kwamba hakuna mwenye atakia pigania fasi yetu. Tujipiganie sisi wenyewe paske tuko na affaire ya udongo, tuko tunapigania njo udongo, kwa sababu mtu anajisikiaga mzuri wakati uko kwao, mais wakati hauko tena kwao, unakuwa unaenda Burundi, unakuwa réfugié, unabadilisha jina. Tunawashukuru kwa sababu mmeelewa ya kwamba usalama ni sisi wenyewe tunapaswa kuitafuta. Mmeelewa ya kwamba madécisions zote zenye zitakuwa zinatoka zikuwe zina rencontrer peuple, donc volonté yetu. Tunawashukuru na tunawaambia ya kwamba tunaendelea kuobserver, tunachunga marevendications zetu. Itakapofika marevendications zetu hazileti Suluhisho, nawaza ya kwamba tutaitana tena pour que tufanye ya pili ambayo tunaita désobéissance fiscale, na hakuna raia tena wa Uvira wa Sud-Kivu mwenye atakuwa analipa kodi mpaka gisi suluhisho yetu kwa malalamiko tuko tuna yasema yajibiwa.
Suluhisho. Acha tukushukuru zaidi.
Ni mimi nakushukuru zaidi, ndugu mtangazaji.